To a rather grim incident now, residents of Ang'ata Barrikoi in Kilgoris constituency are living in fear following yet another incident where a man was killed by armed assailants who drove away over 56 head of cattle. The attackers, armed with firearms and blunt weapons, fatally shot the deceased, who has since been identified as Kilgoris-based accountant, before vanishing into thin air. Locals have expressed concern over their safety and are urging the government to intervene and enhance security in the area. Residents say they fear for their lives and livelihoods as many depend on livestock herding. Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno, who condoled with the family of the deceased Charles Langat, has called on President William Ruto to establish a military camp along the Kenya-Tanzania border. He suggests the deployment of GSU, STU and police units to curb insecurity.
Sisi tumegundua kwamba uwizi ya ng'ombe hapa inafanywa na watu ambao wanatoka nchi nyingine in collusion with the neighbors. But mostly ng'ombe ikiibiwa hapa, ikifuatwa, mwishowe tunaambiwa imeenda Tanzania. So what we are requesting the president is to establish a KDF camp here.
Sisi vijana sasa tumemaliza shule, tungetarajia sasa kwenda makazini, lakini shida ni ile sasa tuko hapa mpakani kuchunga ng'ombe, kuchunga mahindi isifyekwe na kuchunga tena maisha ya watu, sababu kuna wamama wanapalilia hapa hivi.
Mali ya watu ya Ang'ata warudishwe, hakuna pingamizi. Ameharibu uchumi na amesambaratisha na anaongeza usharati, sababu mwanaume akikufa bibi anabaki, akibaki sio ni usharati tayari.
Tumezaliwa hapa, wamepiga babu zetu, wametupiga jana, wakakuja na bomu, ndio tukaogopa, tukaachilia hiyo ng'ombe iende.